من الشيطان الرجيم. وما هذه الدنيا إلا لهو ولعب. وإن الدار الآخرة لهي الحيوان. لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين فلما نجاهم إلى البر فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. فمن أظلم ممن افترى على الله وكذب بالصدق إذ جاءه وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العلي العظيم. بلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين وله من الشاكرين. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kwa mara nyingine Kuweko hapa msikitini na kuweza kukumbushana mawili matatu katika mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulieleza ama tuendelea kueleza masala ya bei ya biashara. Tulieleza nyuma bei gani ambazo zafaa na bei gani ambazo hazifai, japokuwa aina ya bei ni nyingi na mambo yamezidi kupanuka, kuzidhibiti zote ni uzito, isipokuwa msingi ni zile sharuti tulizoeleza mwanzo tukianza kueleza masala ya bei. Kwa hiyo tukirudia katika madarasa ya nyuma, tumeeleza ni kitu gani ambacho kitatakikana katika biashara ukifanya na sharuti zake ni gani. Sasa jambo lolote ambalo litakhalifu sharuti kama zile litakuwa ni halifai, na jambo lolote litakalokuafiki sharuti kama zile laweza kuwa ndio linalofaa. Tukiendelea, wakati twafanya bei, twafanya biashara, twafanya madili yetu na mtu, tujaribu kuelewana katika biashara. Atuelezea Imam Ahmad bin Hussein almaruf kwa jina la Abu Shujaa, atuambia walmutabayiani, wenye kuuzaniana, wenye kufanya biashara na kuuziana wawili, bilkhiyari, wanayo khiyari pale pale walipoketi, ma lam yatafarraqa, wasipopambanuka, wasipoepukana, wasipokaa kila mmoja, wasipoondoka kila mmoja akaangalia shughuli zake. Tumeketi tutazungumza, niuzie bei gani? Haya, sawa sawa. Una khiari pale pale, unambia ah, basi nimeghaiba kwa mwenyewe, si nunui tena. Pale muna khiari, ukiona kwamba ukiregesha kile kitu, au ule mwenye kuuza aseme kwamba ah, bana nisitaki tena kuuza, naona nimeghairi. Ana khiari pale pale, kabla mjaondoka, muna khiari mmoja wenu aseme kwamba basi bana, tusifanye tena ni biashara. Waweza kutokea mara nyingine mtu akamwona mtu anayemuuzia ni mtu wasiwasi, amuuliza maswali mengi na nini, na hata kama baada ya kuuziana ukiona kizuri kizuri, sawa sawa, lakini zikianza lakini zimezidi, kwamba bana, haya basi hata tutaangalia namna nyingine ya kuuza. Ama wewe mwenyewe umeuza, umefikiria mambo mengi, ukaona kwamba mimi bora nisiendelee na hii ni biashara. Muna khiyar. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia almutabayiani kullu wahidin minhuma bilkhiyari ala sahibihi ma lam yatafarraqa, wasipopambanukana, wasipowatana, kila moja akaelekea kwake, basi pale itakwamisha kuwa ile biashara. Bana, tukua simu, lete pesa, tushatoka, kila mmoja mkwenda zake, kisha tuzunguke urudi tena, bana, kwa kuwa nimeona nisikuuzie tena, au mwambie bana, nimeona nisinunue tena, wakati mmesha kila mmoja ameshakuelekea pa kuelekea, pale itakuwa khiari hiyo haifai. Ni biashara ishakuwa, maanake ingekuwa matezo, ingekuwa matatizo, Ungekuwa dukani ununua sukari, ukitoka kidogo arudi tena, bana, sitaki tena sukari yako, leta mwenyewe pesa zangu. Mtu pesa yashazitia katika hisabu zake, wewe umekwenda kumnyang'anya kitu kitaleta utata. Mtu kitu umekitukua, amenunua mbuzi, ashamtia katika tuktuk, waombe bana, yule mbuzi niregeshe mwenyewe. Ingekuwa ni kazi ambayo ya kitoto ama ni kazi ambayo ingeleta utata. Kwa hivyo sharia imekataza kwamba watu wakishapambanuka, kila mmoja ameelekea pa kuelekea, umekuwa ameshafuatana pale, hakuna tena kurudia biashara. Lakini hebu punguzie bei, ushatukua kwa bei ile, ndio ushatukua kwa bei hiyo hiyo. Lakini pale wallahi alikuwa umenipata wewe, unajua kwa kuna watu pale sitakiwa nione nikibageni sana. Ungenifungia hito, ungeniambia bana subiri kidogo, ungeniambia niwekee, nitachukua baadaye, ili kusudi nielewe kwamba ni biashara haijamalizika. Lakini tushamalizana, kila mmoja ameelekea pa kuelekea. Kisha niambia bana, ulikuwa umenibania pale, tengezee bei vizuri, ishapita. Lakini walahuma pia wanao khiari an yashtarita alkhiyara ila thalathati ayyam, waweke khiari mpaka siku tatu. Waweza kuwekeana bana, tukua hiki kiangalie kwa siku ngapi? Siku tatu. Ukitaka tutaendelea na bei, na ukiatani pale pale wewe mwenyewe tu ukiamua bana, nimeamua sitaki tena bei, hakuna kuulizana sababu wala huja. Bana, sitaki tena bei, lete mwenyewe pesa zangu tupeni. Mtu anataka mkopo, amekupatia simu tu bana, nini bana, ndio nikuuzie, umeinunua haraka haraka, lakini bana tuwekeane khiari, mimi nikitaka kurudi naweza kurudi kiasi cha siku tatu. Ama ukamwambia yule bana, ukamweza kimaneno, ukamwambia bana, una khiari katika hii biashara tulioingia, ukitaka kughairi tama yote, kama hutaki tena simu yako waweza kufanya nini? Kuiregesha. Kumbe jamaa alikuwa anahitaji pesa, aona mimi hapa na kumwambia huyu nipe pesa, ni mambo ya rahani na nini, haitokuwa bali muuzie ni simu. Lakini namuuzia simu sio lengo langu kwamba nataka kumuuzia simu. Akishanipa pesa siku tatu, nikipata pesa zangu narudi mbio kwake, naomba bwana, naona ile biashara tuachane nayo bwana, shika pesa zako. Acha kwenda kama ni hospitali, ashaokoa eneo roho hospitali ama nini, ashapata pesa zake. Kama kuna dili fulani ilikuwa kuna gari nzuri ameiona yauzwa, anataka kuinunua na pesa hazitoshi, ama kuletea kitu kuuzia, kisha kuregesha pesa zake, kuregesha pesa zako, japokuwa haifai kisheria sababu kuna uhadamu, udanganyifu, lakini mtu aweza kuambia bwana, hii biashara tumeingia mimi na wewe, lakini ukiamua kuibadilisha chama yote, feel free, waweza tukaghairi tukaivunja hii biashara. Basi ikiwa mmeafikiana na kitu chenyewe cha kubali, sharti kitu chenyewe cha kubali. Ikiwa ni viazi vya karai, waombe bana zeke mpaka siku tatu, ukiamua kuregesha utaregesha. Pale viazi vya karai viketi siku tatu vikawa ni vitu vya kuliwa vile vile, lazima baada ya siku tatu zitakuwa nzito, ima si za kuliwa, mata zikiliwa mtu hawezi kununua kwa bei ile ile ile, na mfano wa vitu kama hivyo, kitu ambacho chaharibika kwa muda wa siku tatu. Maziwa mathalan, bana, maziwa haya ni freshi, usiweke frijini. Ukiweka frijini atapungua bei yake. Ama samaki freshi kutoka na baharini, usiweke frijini, hawezi kuweka siku tatu samaki kama wale. Kwa hivyo ukimwambia bwana, tuwekeane sharti ya samaki hawa bila kuweka frijini, wakati siku tatu kitaka utarudi, hiyo biashara yenyewe hakuna kamwe, haifai biashara hiyo kisheria. Hamuna namna ya kuelewana, hakuna kulazimishana kwamba basi itakuwa ni hivi. Tangu mwanzo mlipoamua tu hivyo, kuna kuzungumza maneno ambayo hayaingia akilini, Ya kitu ambacho chaharibika kwa siku mbili ukamwambia siku tatu, ambacho chaharibika kwa masaa ukamwambia kwa siku tatu, tayari hapo biashara imeshakuharibika, hakuna kitu. Utamwambia bana, hii biashara haimo, tuagane maagano kisawasawa, tuzungumze maneno ya kueleweka. Hii kitu chako chaharibika kwa muda masaa kadhaa, nipe masaa hayo, kiamua tarudisha, la sivyo ni kitu kizuri cha kuketi muda, ni simu mathalan, ni nguo, mwambie mtu keti na nguo yangu ni siku tatu. Kumbe jamaa bwana harusi amekwenda amevaa harusini, kisha huyo amekuregeshea mwenyewe, kaambia kwa ile biashara mimi naona afadhali tuachane nayo. Ashavaa majuba na kanzu yake mpya, umemuuzia wewe. Kisha sasa siku tatu, kumbe kabla siku tatu, kumbe bwana, mimi naona hii biashara tuachane nayo bwana, haikuingiana. Akuregeshea mwenyewe, ashafaidika nazo. Lakini hiyo ni khiari, mulipanana khiari kwamba bwana wewe, ikiwa lengo lake ni hilo kukudanganya kinamna hiyo, basi itakuwa amekudanganya na atakuwa amepata madhambi baina yeye na nani? Na Mwenyezi Mungu. Bei itasihi, biashara imekuwa, dili limekamilika, lakini ule uhadazi na udanganyifu, madhambi yake atamshukia yeye yule aliyopanga ule udanganyifu, na atapata, itakuwa ni haramu kwake kile atakachokila na kile atakachokitumia bila ya kuridhika ule mwenyewe. Mimi nimekuuzia, najua hata ukikivaa leo ni nini, ni halali yako, ni chako, lakini wewe wavaa, kumbe kesho uregeshe mwenyewe, na hali kitu umekifungua katika mfuko dukani, kisha uregeshe, takiuza vipi tena mimi? Tumeelewana? Na mara nyingine katika sharuti kuna namna nyingine kuweka sharuti ambayo hapa haikutajwa. Wa idha ameelezwa kwa mbali, kuna shartul aib, shartul aib ndio hapa tuambia, wa idha wujida bil bai'i bil mabi'i aibun falilmushtari radduhu, ikipatikana katika kile kitu kinachouzwa kuna aibu. Mathalan, zamani hata Mtume ametuambia la tusirru, msifanye nini, msifungeni zile nini maziwa ya wanyama ukamchukua mnyama wako ukamfunga ili mtoto wake asipate kwenda kupata maziwa kwa mamake, yale maziwa yasikamwe yabakie mingi katika ninio zile ndewe za mwanamke ule mnyama, ili wakati kuuzwa pengine kesho kutwa siku ya soko, leo Jumanne, kesho Jumatano siku ya soko, mara kuna ama Hamisi ni siku ya soko, ukamfunga kuanzia leo ule ngamia haguswi maziwa yake, ili kesho kutwa kwenda naye sokoni aonekane amejaa. Mtume ametuzuia biashara sampuli hizo kwa sababu ni udanganyifu. Mtu akimwona yule ngamia amejaa atasema huyu uko sawa huyu, nitanunua huyu, kishaza atoa maziwa mingi mingi. Kama ni ng'ombe ishatoa maziwa mingi mingi, kwa hivyo mimi nitamchukua huyu ngamia. Ama umlishe pengine mweke wiki nzima, wamlishe vizuri na nini, ilionekane kumbe ni mgonjwa ule mnyama mwenyewe. Lakini tu zile siku mbili tatu kabla hujaenda kumuuza, umejua mimi nikimlisha chakula fulani na fulani atatia mwili na atakuwa mzuri. Mkienda kumuuza tena huko atapambana naye mwenyewe hali yake tena ni mgonjwa, hawezi kujimudu chochote, maziwa hakuna katika ndewe zake zile umezifunga tu siku ile ya kutaka kumuuza. Hapo hiyo biashara hiyo itategemea ikiwa ni aibu ambayo imeonekana kweli kwamba hapa kuna uhadazi, kuna matatizo, bana, mimi nimekuuzia hii simu kaitumie, kishamalizana bei. Ikionekana hii ni simu ina aibu ndani yake, ambayo aibu ile ya asili, tumefahamiana. Ndio pale mara nyingi ukinunua kitu utakana ukijaribu ukijua vizuri kiko vipi, au mwelewane bwana, ikikuta aibu yote hapa ndani itakuwa ni juu yako, nitakurejeshea mwenyewe kitu chako, gari, msimu, chochote kile ambacho pengine aibu yake haitokezi haraka haraka. Unaweza kuchukua gari ukatembea nayo siku nzima, siku mbili, hujaigundua kama ina aibu fulani, kumbe betri imekwisha. Siku ya kwanza ilichajiwa vizuri, ilitolewa nje ya gari, kanini charging system ya gari haifanyi vizuri, wewe ukipiga namna ile yashtuka, enda, kumbe haingii chaji. Tumefahamiana? Umezunguka nayo siku ya kwanza, siku ya pili betri haingii chaji kutoka katika gari, mara ukipiga start haifanyi, betri ilele, imelala, system ya charging haifanyi katika gari pale. Ni aibu, huwezi kujua hapo kwa hapo, sababu ulipofanya hivi kitu kimeruka mpaka ukitumia. Ikigunduliwa kwamba hii system yake ilikuwa imeharibika tangu kitambo, kwa hivyo nini, hatia itakuwa kwa nani? Kwa yule mwenye kuuza. Kwa hivyo una khiari pale, ikiwa mmeelewana kwamba bana, ikiwa kuna aibu yote utaregeshea, utamregeshea. Na hasa ikiwa aibu ziko aina nyingi. Kuna aibu ambazo ni za kupunguza bei ya kile kitu. Ikiwa ni charging system, kitu cha shilingi sijui bei gani, pengine kwa watu wajuao magari ni 1,500 pengine, hesabu kama hizo, ambao gari mwenyewe kwa 400,000 500,000, kitu cha shilingi 1,000 na ni si kitu cha kuhesabika katika wakati wa biashara. Shilingi 1,000 na 2,000 huhesabiki katika, maana kuna pesa nyingi hutoka katika biashara ya kuuziana. Waweza kutoa 500,000 pengine na 10,000 ama hata zaidi ya hapo katika ile biashara, kwa sababu kuna hivi, ngoja tufanye hivi, ngoja tufanye hivi, ngoja tufanye transfer, ngoja na ushuhudiane naye tu, kuna udalali naye tu tufanye nini, tumpatie chake. Ukishtuka wewe na kitu kwa shilingi 500,000, zimekwenda 510,000 nzima za kusawazisha sawazisha mambo. Kwa hivyo hata nini ya matatizo ya shilingi 1,000 na shilingi 500 katika gari huwa haihesabiki. Lakini tatizo kubwa pengine ni rimu nzima haifanyi kazi, shafti ile ilikuwa na ufa tangu siku hizo, wewe amali ilikuwa limeshapiga piga mawe, limeshakuchomelewa chomelewa, wewe umeletewa shafti tele ziraka, yaani sasa ukienda ukiona ile kikuvumbikia barabarani utamregesha mwenyewe tu bana, hii kitu kilikuwa kina aibu kumbe. Aibu yake nini? Haifanyi. Umeketi umetumia gari wiki nzima, kumbe wipers hazifanyi kazi, mpaka mvua iliponyesha ndo ajaribu wala hakuna kitu. Kumbe iko na aibu ni gari. Tumefahamiana? Ikiwa ni aibu ambayo ni kubwa, ni aibu ambayo ya kupunguza bei ya thamani ya kile kitu, bado utaregesha. Tumefahamiana? Utaregesha kile kitu, mwate mwenye bana yetu, tumalizane bana, nipatie mwenye pesa zangu, umenidanganya. Mimi sikujua. Ikiwa kuna ushahidi kweli kwamba hakujua, amekuuzia yeye ajua kwamba kitu kiko sawa, imetokea matatizo au kibahati mbaya, kuna masala ya maelewano hapo, mwaweza mkafanya nini, mkaelewana. Lakini ule mwenye kununua kile kitu ndo ana haki zaidi ya kukiregesha, ukiwa umejua, ukiwa kujua. Tumefahamiana? Ni imani yake. Sasa mimi bwana, ninataka kununua gari ambao wipers zake zafanya vizuri nini, kila kitu, radiator sijui nini nini nini, kila kitu kiko sawa, chafanya vizuri, makoti yake yako sawa ndani na spring zake ni mpya, matambara yake ndani yako sawa, kila kitu. Mara amekwenda amegundua gari limetoa mabao kwenye nini, kwenye viti vyake vimeshikilizwa shikilizwa kwa mabao sipate kukaa vizuri. Tuagana namna hii, tumefahamiana, hiyo ni aibu, regesha. Umenunua maziwa, ukienda ukikata pakti umekuta maziwa yamekatika, yameharibika, regesha. Sasa kuna vitu vingine kuharibika kwake ndio kujua aibu yake mpaka ukiharibu. Kuna vitu vingine utakiona kiatu kikiwa kimekatika, utakiona kiatu kimekatika, kama mkiangalia vizuri utaona kwamba hiki kiatu kimeanza kufanya nini, kimeanza kufumuka fumuka nyuzi zake, kama viatu va mkono wa pili vya kutumika, Umenunua mtumba, umeangalia na kiatu kimefumuka fumuka nyuzi zake, utasema hiki kiatu kina aibu tayari. Lakini mara nyingine kuna vitu vingine huwezi kuviona, ni mpaka ukiharibu sasa, ukitumie kate pakiti ya maziwa ndio utakuta maziwa yaliyomo ndani hapo namna gani. Uvunde yai ndio utakuta yai lenyewe liko namna gani. Uvunde nazi ndio utakuta nazi yenyewe iko vipi. Pale iko hote utaregesha kitu cha mwenyewe, ambaye bwana umeniuzia nazi, kumbe nazi yenyewe ilikuwa mbaya, kwa mwenyewe nipatie pesa zangu au nipate nazi nyingine. Hii ndio sheria ilivyo, nataka hivyo. Umeona kitu kina aibu, regesha kwa mwenyewe akupate kingine. Na kuregesha ni kile kiasi cha haraka, kuregesha ni haraka. Falilmushtari radduhu, akiregesha lakini nini? Lakini fauran, kwa haraka. Umekwenda ebe yale ngamia kumbe, ama yale ng'ombe yale maziwa kumbe ilikuwa ya urongo, ilikuwa ya kukusanywa. Nimeketi na ngamia wiki nzima mimi sijaona maziwa tena kama niliyopata mara ya kwanza. Kumbe mimi nilidanganywa katika huyu ngamia ama huyu ng'ombe, maziwa si ya kweli. Taregesha, lakini huwezi kuregesha pale pale, ni kitu ambacho huwezi kugundua hapo hapo. Ukiingia nyumbani ukagundua kabisa, ni mpaka ukitumie, uketi nacho kidogo. Kuna vitu vingine kama tulivyoeleza, wagundua ukivunja tu nazo amrejesha mwenyewe hapo kwa hapo. Lakini sasa ngamia umejaribu siku kwanza, pengine mimi sikumlisha vizuri, pengine amebadilisha mazingira, hakuweza kula vizuri, hakupata maziwa mazuri kwa sababu ya kubadilisha mazingira, hata tusubiri na kesho. Kivyovyote yani ukajaribu mwanzo kuangalia angalia kwamba hili ni hakika kwamba huyu ngamia alikuwa amefungwa maziwa ama alikuwa ama mnyama alikuwa amefungwa maziwa ama alikuwa ni vipi. Amekwenda amenisha maji tele, amekunywa maji mpaka amefura, tumbo limefura, kwamba una mimba huyo. Ukifika naye kizizini, wasikia aendesha atoa maji, akikojoa nini nini, kishtuka tumbo limerudi limekuwa vile vile, hatafuta mimba, ona mtu hazai tena. Kumbe jamaa alikuwa amemnisha maji. Bana, umenihadaa mimi, nimenunua mbuzi nikitaraji kwamba kesho kutwa atafanya nini, atanizalia, lakini namuona akifika nyumbani aendesha tu huyu akomi, alacho akitoa hapo kwa hapo mpaka tumbo limekuwa namna hii. Kumbe ulikuwa umemtia maji, umefanya nini, unavyojua wewe tumbo limefura, umeona mimi kwamba una mimba, kumbe hana mimba na chochote. Mfano maneno kama namna hiyo ni mtu anafanyia ghushi. Simu hii imeandikwa jina hapa kubwa, kila angalia hii simu ni aina fulani, ni simu ya ghali, yanunuliwa shilingi 50,000, kumbe ya kirongo. Ile jina limefanya kuandikwa tu nje, si jina lake, ndani simu ya Kichina. Umekwenda wewe umeuziwa kwa bei, muona alhamdulillah, hii kitu cha 50,000 mimi nimepata kwa 45,000, nimefaulu mimi. Kumbe hata shilingi 5,000 kitu hakinunuliwi. Tena mtu akiona kitu kina jina la ninio, kama si maudhui mengine, maudhui mengine. Mtu ameona kitu kina jina la kampuni na ilhali si original yake, afadhali asinunue, afadhali atafute kampuni ambayo ni duni kuliko kununua jina la kampuni kubwa na ilhali si jina, si original. Mathalan hili iwe ni Nokia, imeandikwa Nokia ilhali si Nokia ya kikweli, basi afadhali enda katafute Itel ambayo ya kikweli, itakusaidia zaidi kuliko ununue Nokia ambayo si ya kikweli. Zile Itel ni simu ambazo pengine inaonekana ni za chini, ni za rahisi. Afadhali ununue ile iwe ya kikweli, ni jina lake ni bora, itakusaidia zaidi kuliko ununue jina kubwa iPhone kisha iwe ya kirongo, iwe si iPhone kweli, ile ndio itakuwa haina maana kabisa. Hiyo ni faida mbali katika masala Ya mtu pengine akitaka kwenda kununua kitu hivi vitu vya spaki, mara nyingi watu hudanganya, utakuta jina limeandikwa jina kubwa, ndani hakuna chochote, makwakwa tu. Kwa hivyo yatekana mtu wena umekwenda umeuziwa kitu kama hicho, umegundua kwamba hii mimi kumbe nimedanganywa, nimeuziwa simu nje yake imeandikwa Samsung namba kadhaa, kumbe ndani yake ni matatizo ya Kichina tu na nini. Machina ametengeneza simu na nini, alafu nje ameandika majina watakayo wakuuzia. Ziko tele tena hapa sokoni, mtu atanabahi sana na ni ghushi hizi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man ghashana falaisa minna, haifai katika biashara ambazo zifai, si uhodari. Yeye mwenyewe si ameona, si nakupatia, umeona. Mimi najuaje mambo ya simu original ambazo si original? Mimi nataka simu ya jina fulani, nimeliona jina kubwa, ameniuzia, alhamdulillah, nimeichukua. Na simu zenyewe utaziona zote zafanana system yake. Mimi nimewahi kuziona simu nyingine ilikuwa ya Oppo, simu nyingine imeandikwa Samsung, nafikiri hizo mbili. Ukishika system zake sasa na lali ni simu kampuni mbalimbali, lakini hii ni ya waka hivi hivi na hii ni ya waka hivi hivi, tofauti na leo mimi nikiwasha Samsung itaniletea jina fulani la Samsung ama jina la Oppo ama nini, itaniletea na rangi rangi zake za ile simu ambazo yatumia zaidi, zile icon zake, alama alama zake zile, lakini hiyo utakuta zote zafanana. Kwa hivyo ziko na wanauza, wafanya jambo la haramu, zile pesa wanazokula ni haramu, sababu zile simu si za kweli. Kwa hiyo umemuuzia mtu jina na ilhali silo. Tayib, tukirudi katika maudhui yetu ni kwamba tuzungumza mtu ameona aibu katika kitu. Mtu ameona aibu katika kitu. Umenunua kanzu, umeshonewa kanzu, umekwenda kuangalia kanzu yako, kumbe amekupima vizuri, akataka kukupima, lakini ameshakupatia kazi yako bana, ile kanzu haikunitosha vile nilivyotarajia, hapa imenibana sana, hapa iko vipi, hapa iko vipi, ikadhihiri kwamba kuna aibu ambayo wewe huwezi kuitumia kile kitu, akiregesha pale pale, bana, sivyo tulivyoagana hata hichi kitu, chukua mwenyewe. Wahakadha, chochote kile. Falilmushtari radduhu, lakini fauran adatan, haraka lakini kidasturi, si haraka hapo kwa hapo. Huwezi kwa wewe kuna kitu Kongowea kikionekana kina kasoro ukarudi hapo hapo, ukaenda wapi? Ukaenda Kongowea ukakiregesha. Bila shaka ni kitu ambacho kina uzito, inategemea na ile uwezekano wa kufanya lile jambo. Ikiwa ni kesi katika sharia na sharia ya Kiislamu, utaambia bwana, hiki kitu tumekiregesha leo, mimi nilinunua Kongowea kwa ni alasiri nilipokwenda kununua, sawa. Nikifika nyumbani na majani na happy hour ile na nini, nikifika nyumbani mimi nimefika saa ngapi? Maghrib. Nikirudi siwezi tena kurudi Kongowea. Asubuhi mimi nifanye kazi katika kampuni za watu, niende katafute nini, nikatafute kiangalie kibarua, niangalie kazi yangu, ama niregeshe sanduku la ndizi ama la tomato ambayo umeuziwa likawa lina aibu tele ndani. Umezihifadhi vizuri vile vitu, sawa, unazihifadhi vizuri ile sanduku loziwa, unaregesha yenyewe, bwana, angalia sanduku leo ndizi za juu kweli nzuri, lakini angalia za chini ziko vipi? Tumefahamiana? Itategemea na ile uwezekano kile kitu kurejeshwa hapo kwa hapo. Ni maziwa leo leo usiku lazima uregeshe. Umenunua hivi sasa magharibi, regesha hivi magharibi kabla isha. Mwambie bwana, mimi nimenunua maziwa hivi sasa na kuregesha mwenyewe kwa sababu alikuwa naibu. Mayai, kitu ambacho cha kufanya hapo kwa hapo lazima ufanye hapo kwa hapo. Kitu ambacho hakiwezekani ama chawezekana kunao sababu wewe kufanya nini, kuakhirisha, basi lazima ule mwenye kuregeshewa akufahamu kwa hilo. Mimi nimenunua sanduku jana jioni, sikuweza kukurejeshea pale pale jana kwa sababu ulikuwa naamini soko lilikuwa lishafungwa. Tunafahamiana eh? Leo alfajiri nimekurukia, nimekuletea mwenyewe sanduku lako. Tuelewane? Nimepita masaa 12 na yapite masaa 12.
Ilikuwa ni saa ngapi mimi kukuta hapa ndani ya sokoni kwako? Hakuna namna. Tumefahamiana. Kama hiyo tusema habari ya kitu ambacho mtu chagunduliwa baadaye baadaye pia. Wewe umenipatia hii gari kweli ilikuwa yafanya starter nzuri na nini, lakini mmekwenda mmegundua baada ya muda, baada ya kuitumia, kwa sababu ilikuwa hili huwezi kuligundua kwa wakati hono hono, msharti ule nalo kilomita kadhaa ndio sasa ugundua kulikuwa kuna aibu fulani, kumbe mwaga oil kidogo, mara mashine yakauka, oil hakuna, yashika moto, yafanya nini? Lakini kitu huwezi kugundua dakika hiyo hiyo, lazima muelewane, lazima ueleweke ikiwa kitu hakinini hakiwezi kutambulikana aibu yake. Katika sampuli za bei ambazo tumezieleza hapa, ameturudishia tena, wala yajuzu bai'u thamarati mutlaqan, haifai kuuza matunda juu ya mti hivi tu. Bana Mzee Salim, katika bustani yenu unaona kuna matunda, niuzie maembe yale kizungu ama ni mapera nini, niuzie, shika pesa zako hizi. Hakuna maneno hayo, haifai kisheria. Wewe umeona matunda yameanza kutokeza tu kwa mbalimbali, waanza kununua kabisa juu kwa juu, haifai. Tumefahamiana, haifai. Ni mpaka atuambia illa baada buduni salahiha, mpaka ianze kuonekana yameanza kuviva, yameanza kutengea, yameanza kutowesha yale matunda yameonekana sasa kuna matunda kweli hapa, sio ni matunda mawiti kisha baadaye mara kiangaza kimezidi, miti imerudi nyuma, imebaki matunda yamedhoofika, yameharibika. Tumefahamiana? Na sheria haitaki matatizo. Fanya biashara ambao waelewa fanya kitu gani, usifanye biashara kubahatisha bahatisha. Ah, haina neno bwana. Mimi naona ile mashallah matunda naogopa sije nikikosa kushika mimi akaja mwingine akafanya nini? Akashika. Basi mimi haina shida, ikiwa mimi biashara ni kuriski bwana. Acha tu riski. Haina shida. Sheria haikubali hiyo biashara kabisa. Hakuna biashara kama hiyo, uende ununue matunda kabla ya hayajaviva. Huruhusiwi kununua mnyama ndani ya mimba, mnyama ndani ya mimba. Huyu mtoto mbuzi wako azaa watoto nini wazuri, azaa watoto wazuri huyu. Tunafuatilia sisi mnyama wako huyu aleta mbegu zake nzuri. Kwa hivyo mimi hili mimba bana nishanunua mimi, akizaliwa mtoto yote mimi ni hakuna katika sharia maneno hayo. Kwa hivyo ni mpaka uone tunda lile la limeelekea, lishafanya anza kumesha kuanza kuiva, lishaelekea kukua tunda, sio tunda ambalo halina mwelekeo. Tumefahamiana hapo? Haifai illa bisharti alqat'i. Wengine nasema illa bisharti alqat'i, isipokuwa kwa sharti ya nini? Ya kukata. Bwana, matunda yale kakate kabisa, kama una namna mwenyewe namna ya kuivisha shauri yako, mimi siko tena, yaani nakuuzia ni vile vile aliko, yani kakate kabisa. Sijui tumefahamiana hapo? Yaani wanunua ile tunda vile lilivyo, sio wanunua tunda kwamba usubiri lifanye nini liive. Tofauti kwa hapa, tofauti kwamba wewe ukisharidhika, si kama maembe. Maembe yana stage nyingi huliwa, sio eh? Waweza ukala embe likiwa bado liko bichi na ikawa biashara ufanya, naweza kula kusubiri embe mpaka likawa towesha, amaweza kusubiri embe mpaka likaiva kabisa. Stage mbalimbali za embe waweza ku. Sasa ukiwa umeona embe ni bichi umelipenda, kata kata maembe, yalete pesa. Tumefahamiana hapo, yawezekana. Lakini sio bana embe bichi nalinunua likiiva nitukue, hakuna maneno hayo. Nafikiri imeeleweka. Lembe bichi nalinunua likiiva nije nichume.
Pale haifai biashara hiyo, haimo. Sababu lile jembe bichi laweza likafifia likapotea, sababu liko mwanzo mwanzo wa mwelekeo wake kuniniwa. Iki limeshakuonyesha, limeshakung'ara, limeshaanza kutoa rangi ya manjano na nini, linaonekana kwamba ni embe hili limeelekea kuwa, pale waweza kununua. Na matunda yote ni hivyo hivyo, matunda yote ni hivyo hivyo. Kama ni tende zikisha kuanza kubadilika rangi, kama ni chochote kile, zabibu, matunda yote, manazi, kitu kama hicho, kila kitu ambacho watakunua kwenye mti ni mpaka kiwe utakikata pale pale, ama kimeshaiva kabisa, ni tomato nini, kila kitu, mboga, mchicha, umeanza kutia mbegu, umeanza kuchepuza namna hiyo, umetokeza kidogo, bwana, hizi mboga zote shambani mimi nishazinunua zangu. Ambaye kata kabisa, enda nazo. Tumefahamiana? Sitaki baadaye mboga hazikuwa, mimi nifanya nini? Uje uniulize mbona mboga hazikuwa na pesa nishakulipa. Subiri zikishakuwa njoo kata. Wala bai'u ma fihi riba bijinsihi ratban, wala bei ya kitu ambacho kinao riba, zile zitu ambazo zina riba za kula, maana hapa kusudia za kula, sawa, za kula ambazo waweza kununua au kuuziana chakula kwa chakula. Lakini hapa tunazungumza kitu kikiwa ratban, kikiwa maji, kikiwa maji maji, yani tuseme kama maji, kama maji ya madafu, kama maji ya zabibu, siki, tembo lile la tamu, tunafahamiana Vitu ambavyo ni maji maji, huwezi kuuza hiki kwa hiki, haifai kikiwa maji kwa maji maji maji, kwa sababu yale maji ni uzito kudhibiti kufanana. Sijui tumefahamiana. Mkichukua tembo la tamu lile la kutola katika minazi mathalan, la upande hunu na la upande hunu, nikikuletea utamu wake na quality yake zitakuwa tofauti. Kwa hivyo tukija tukiuziana, haifai biashara hiyo. Tumeelewana? Biashara hiyo hakuna. Maji ya madafu kwa maji ya madafu, bwana njoo tunenie bwana, njoo tuuziane, lete glasi yako kwa glasi yangu, haifai. Ikiwa matezo ni hiba, ni mambo tu kupanana, ni kufurahishana, shika glasi yako, shika glasi yangu, tukua soda yako, nipa soda yako, ile si nini, si biashara hiyo, ni katika sampuli za kusaidiana. Lakini bei kwamba sisi tufanya ni biashara, tukwe unuzie kitu kwa kitu ambacho ni maji maji, haifai. Illa laban, isipokuwa nini? Isipokuwa maziwa, kwa sababu maziwa mara nyingi quality yake haija sawa sawa, ama hata kama kuna tofauti, wanazuoni wasema ni kwamba hizi maziwa hufanana, hata kama pengine ile tofauti iko ndogo, lakini si tofauti ya zabibu za huko na zabibu za huko. Ukitengeneza juisi ya zabibu za huko ama siki ya zabibu hini na siki ya zabibu hini haziwezi kuwa sawa sawa kabisa, zikawa hizi kama hizi. Lakini maziwa kuna daraja kubwa ya kufanana, ndio sababu ya kuhalalishwa hili na kukatazwa hili. Tayeb, tumemaliza masala ya nini? Masala ya bei na biashara na watu namna kukubaliana katika biashara. Sasa tuenda katika biashara nyingine ambayo tumewahi kuieleza pia na tuzidi kuieleza uzuri zaidi. Wayasihu salam, yasihu salam. Na salam tuliwahi kuelezea ni kuuziana kitu ambacho hakiko mbele ya macho, kitu ambacho hakiko mbele ya macho, ambacho kimeelezwa kwa uzuri. Umpatie mtu pesa ununue kwake na nali kitu hana, hiyo ndio salam. Ndio tukatoa mfano kama siku hizi mtu akwambia bana, mambo haya online na nini, wanunua kitu Hujakiona kitu hakiko, pengine mtu hana kamwe. Hutokea sana hiyo, mtu yeye hana kitu lakini mimi nauza, ila hali hakika ni kwamba amekwenda amezunguka madukani huko, amejua bei za kila kitu, kisha yazunguka bana, atakao nini, atakao kofia, atakao mashali, atakaye majuba na nini, mimi nauza kila kitu, atakaye kanzu, atakaye hivi, ila hali nyumbani kwake hana chochote, la ana duka, la ana chochote yeye, lakini ameweka picha katika status yake na katika TikTok yake na katika Instagram, kila kitu kiko. Wampigia simu, mwambie bwana, mimi nataka kanzu fulani katika hiyo picha, naitaka hiyo kanzu, bei gani? Haya, 5,000. Amtumia 5,000, kesho kuleta mwenyewe kanzu yako. Yafaa. Tunafahamiana, hii bei ya kubalika kisheria, lakini mpaka kwa sharti zake. Tuambia wayasihu salamu halan wa muajjalan, salam yafaa, yakubalika, yawa yasihi hivi sasa, halan hivi sasa, wa muajjalan na baadaye. Waweza kufanya salam ukaelewana na mtu hivi sasa ama baadaye, bwana mimi nataka simu fulani, halan nakuletea simu hii, shika pesa. Lakini baada ya kuelewana, wapokea na pesa kabisa kabla hujaona simu yenyewe. Tumefahamiana eh? Mimi nataka simu fulani. Siku hizi mambo mapesi, ukisha kusema iPhone 14 Plus ama Max ama nini, wapatiwa, ushafunga kila kitu. Nataka na cover lake liwe rangi gani ama iwe na rangi gani yenyewe, ushamaliza kazi. Huna haja kumwambia nataka iwe na GB ngapi wala GB ngapi wala nini, sababu wajulikana simu hii ina sifa moja mbili tatu. Nataka gari fulani eh? Ushajulikana kwamba gari hii ni Premio ya Toyota ina sifa fulani fulani fulani. Huna haja kumwambia nataka cc kadhaa, sijui matairi ya size fulani, kiti chake kiweke fulani, kio chake kiweke na upana fulani, windscreen yake iwe hivi, iwe kinao ya kioo cha kupandisha cha madirisha ya kupandisha hivi ama ya switch. Hizo zote ukishakutaja model ya gari ushapanga, ushafunga kazi. Pengine itakuwa tofauti nakwambia ya mwaka gani ama ya mwaka gani eh? Hapo itakuja, yaweza kuja tofauti, lakini ni sharti ueleze, bwana, mimi nataka Rush, gari Rush ya Toyota ya mwaka fulani, aletewa gari hiyo ya rangi kadhaa, aletewa na gari hiyo, itatosheleza. Hapa ametueleza vipi? Wayajuzu wasihu salaf, wasihi salaf halan, hapo hapo, wa muajjalan, na baadaye, fima takamala fihi khamsu sharait, kilicho ikitimia masharti mangapi? Matano. Ikitimia masharti matano, ayakuna madhubutan bisifa, iwe imedhibitiwa kwa sifa. Nataka kitu fulani namna kadhaa namna kadhaa namna kadhaa, mpaka rangi yake mpaka ukubwa wake, kama mathalan ni kitu cha kusifu cha kuelezwa. Mathalan tuseme ng'ombe, nataka ng'ombe aina fulani, awe mkubwa kiasi fulani, awe na rangi fulani, awe na pembe kiasi fulani, na mkia wake uwe vipi, eh? Kila kitu ambacho waona wewe kiko katika akili yako katika yule ng'ombe ni cha muhimu. Tumeelewana? Kila unachoona cha muhimu katika yule ng'ombe, hata kama atakutaja na sifa ya mkia wake pia, mashikio yake yamesimama vipi, hiyo yote mtazungumza, mtaelewana katika kile kikao, ueleze sifa zake zote zile za muhimu kwako wewe mwenye kununua na mwenye kuuza. Bwana sadala basi paka awe na pembe ama asiwe nayo, shida tofauti yake nini? Basi haina dharura hiyo mambo mapembe na nini si dharura, lakini hizi muhimu kwangu. Mathalan, kwa sasa ng'ombe akiwa na rangi ama rangini, shida tofauti yako ni nini? Kwani wakubali nini makafara wa ng'ombe? Mimi mwenyewe tunapenda ng'ombe rangi fulani, haina dharura bwana, mimi sina ng'ombe hao, chukua nitakuletea ng'ombe fulani. Muelewane mapema, isije wakati akikuletea ng'ombe, ng'ombe huko na ng'ombe mwekundu, mimi kwa nataka mweupe, Hatukuelewana namna hii. Muelewane mapema. Salam ni lazima muelewane katika kila kitu ambacho wewe ukiona kwako ni dharura. Miwani, nataka miwani, miwani yangu kio chake ni namba kadhaa, sawa, ukali wake wa dawa yake namba kadhaa, nataka kikubwa kiasi fulani, nataka kirefu kiasi fulani, nataka fremu yake iwe nyembamba fulani, ama iwe nene aina fulani, iwe fremu yenyewe rangi fulani, kio chenyewe kiwe kina sifa ya kumwangaza na kuzuia jua. Zote mueleze vizuri, akikuletea isije ukamwambia bana, mimi sikusawa, lakini sikukusudia miwani hii, au ukamregesha kwamba mimi miwani hii sio nilotaka. Wewe unaomba kuletea miwani tu namba fulani, au unaomba kuletea tu simu yenye kamera ya nguvu, nakuletea simu ina kamera ya nguvu, ama ina nguvu ya kamera yake, lakini mimi bana Huawei mimi sizipendi, sikuzoea. Sijakwambia basi kwa gani unataka jina gani, mimi nitakuasili. Tumeelewana? Hiyo italeta matatizo. Kwa hivyo iwe madhubuta bisifa, imedhibitiwa kwa sifa, sifa zake zote unazozitaka umezipata. Wa yakuna jinsan lam yakhtalit bihi ghairuhu, iwe ni jinsi, ni kitu kizima hakikutangamana na kitu kingine, kikiwa ni kitu katika vitu vya kufanya nini, kama ni chakula tuseme, sawa, hasa hizi masala ya mbegu ama nini nini, nafaka hizi. Umwambie mtu bwana, nataka mahindi, sawa, umletee mahindi na yewe mahindi, sio mahindi yametangamana na pojo au na maharagwe ama chochote chingine. Hivyo mahindi ni mahindi, au maharagwe yametambana na kunde, fiwi zitangamana na kunde, hapo itakuwa haikuwa biashara hiyo. Ni sharti ile biashara ni ya kunde, ni kunde. Tuzungumza kuhusu kunde sisi, tuzungumza kuhusu pojo, ni pojo, wa hakadha. Ikiwa ni kitu maalum kisiwe kimetangamana. Au ununue keki, naweza kununua keki sababu wanunua keki, hujazungumza kuhusu keki na mkate wa mayai ama na mkate wa kidole, tunafahamu, ama na boflo. Tutazungumza kuhusu keki, najulikana keki ina sifa fulani fulani fulani, tunajua keki nini na tunajua boflo ni kitu gani. Tumefahamiana? Sasa bwana, mimi nimekuagizia boflo, sijakuagizia keki. Umeniletea keki bwana, sawa. Wewe unataka boflo, mimi nakuletea keki ya sawa, lakini sio nilotaka mimi. Maagano yetu hakuja katika nini? Katika keki. Maagano yetu yamekuja katika boflo. Tumefahamiana hapo? Kwa hivyo kio kitu maalum, sio kitu hakieleweki, wanauzia mkate mayai ama wanauzia keki ama ni kunde ama ni fiwi, mfano hayo. Walam tadkhulhu annaru liihalatihi, hiyo nyingine nayo kisiwe ikiwa ni chakula kisiwe kimeingia, kama ni ninio ni hiyo twauza nini, twauza nini, twauza nafaka, isiwe imeingia moto, nafaka isiwe imeingia na moto. Vipi? Isiwe pengine nzito ambazo badala ya kukaushwa kwa jua unakwenda kutafuta namna umeziwekea katika moto, zimekuwa ama ni kunde, lakini umezipika. Mimi sikutaka, sitaki mtuzi mimi, kwa maana nataka nini? Nataka kunde. Nilikuwa nataka mchuzi wa kunde, ama ningekwambia nataka kitu gani, lakini mimi nataka kunde. Wewe umeniletea mtuzi wa kunde, nimekuletea nyama, umeniletea supu, umekuagizia nyama, umeniletea supu. Sijui tumefahamiana hapo? Basi tunazungumza nyama, waletea nyama ambayo ni nyama haijaguswa na moto. Kama ukiniambia nataka supu, pale masala mengine tutazungumza vingine kwa ajili ya kubadilika, lihalati, kwa ajili ya kubadilika. Wala yakuna muayyanan, Kisionekane pale, bana niuzie hiyo simu. Hakuna salam hapo. Salam ni kitu kiko kando, hakiko mbele yetu, ha? Hakiko mbele yetu hapa. Niuzie simu fulani, niuzie mbuzi fulani, niuzie mti fulani, sawa. Umwelezee mimi nataka mtende, anataka mnazi, anataka mwaridi, aina fulani fulani fulani, kimo chake kadhaa, ambao hujakuwa sana na kadhaa kadhaa, akuletee ule mti ambao unataka vile utakavyo wewe. Tumefahamiana? Lakini usiwe mbele ya macho kwamba bana, haya tukimaliza biashara tuko mwenyewe. Itakuwa si salam hiyo. Salam ni biashara ya kurahisisha mambo. Ni mtu asafiri enda Mombasa ama enda Nairobi mathalan, sawa, kwa ajili ya kusaidisha mambo, mwanunua mauziana pale pale kabisa, bwana, mimi nataka ukienda Nairobi nilete na mimi kitu fulani chenye sifa moja mbili tatu. Ukimtajia model number na rangi yake tayari shafunga kazi. Kama ni kitu hivi vya kuuza madukani, spaki ama nini, mshasema mimi nitaka sonashi, jiko la sonashi modeli fulani, utaletewa kile kile utakacho, bora tu mpepene na rangi itakayo fulani, utaletewa. Lakini kisiwe mbele ya macho. Usiende dukani kwa mtu kwamba mimi nataka bei ya salam, ila hali yeye yuko ndani ya duka na kile utakacho kimo ndani ya duka. Wala min muayyanin, wala usiagizie kutoka pahala maalum. Bwana anataka tende za kutoka sehemu fulani, tende fulani za kutoka sehemu fulani, lakini lazima ununue duka fulani bana, usiende kununua duka lingine, ile itakuwa hoja haijaingiana. Salam ni tumesema ni biashara ambayo ina sampuli fulani ya usahali. Tuelewana? Mimi nataka kitu, nataka tu kirudi kutoka Lamu, leta na mimi kofia moja nzuri kutoka ya Kilamu ya aina fulani, ya rangi fulani, ya maua fulani, ya saizi fulani, nimekuletea kitu kizuri kitukua. Lakini sio usiende kununua kwa fulani, lakini pale itakuwa biashara hiyo haifai. Ima kitu kiwe chajulikana ni hiki ama chajulikana chanunuliwa wapi, pahala gani, hiyo zote mbili, sharti zote mbili zitakuwa zimeharibika hapo. Fikiri wakati wa kuadhiniwa umekaribia. Kuna sharuti hapa za kile kitu cha kufanya salam, chaeleza uzuri zaidi ni vipi. Hapa nyuma tumesema yakuna madhbutan bisifa. Sasa tutakieleza ni kiwe vipi, namna gani ya kukieleza kile kitu na sifa zake. Insha Allah taala, baada ya adhani tutajaribu kupita mbio mbio katika hizi tumalize huno mlango wa salami insha Allah taala kwa leo.
Kwa ajili ya kuelewa.
Tukimaliza kabisa tutatoa nafasi. Tukimaliza tutatoa nafasi ya maswali insha Allah. Thumma lisihhati almusallami fihi thamaniyatu sharait, kisha kwa ajili isihi kile chenye kufanyiwa salam, kile bidhaa yenyewe, kuna sharuti ngapi? Sharuti 8. Wa hiya yasifahu baada dhikri jinsihi wa nau'ihi, na hii sifu akieleze baada ya kutaja kitu chenyewe. Mimi nataka nini? Nataka kitu fulani, nataka mbazi za kutoka pahala fulani. Kisha aisifu tena kwa sifa nyingine yoyote ambayo yasaidia katika kupandisha bei, kuikipa thamani zaidi zile mbazi, ama mathalan ziwe ni mpya, isiwe ni zimevunwa kitambo, mfano hayo, ziwe kubwa kubwa ama pengine kama ndogo ndogo ndio bora. Aeleze zile sifa ambazo mtu akizi.
Lita 5. Lini? Kesho kutwa. Najua jamaa ajenda umra, ajenda haji, tufahamiana eh? Atakupatia ile kitu kesho kutwa, kitu ambacho si aghlabu kupatikana hivyo ulivyoeleza hakipatikani, japokuwa pengine waweza kutafuta madukani na nini ukapata, lakini kuna tunapata mfano gani ambao utakuwa pengine utaingiana vizuri zaidi. Almuhimu yani kwamba ni kitu tuseme kitu cha hizi vitu vya musimu vya muda maalum ambavyo haviji wakati mwingine kabisa, na kama hivyo ninavyosema takriban hakuna kitu kama hicho. Nataka maji ya mvua kesho, nataka maji ya mvua lita 20. Tunafahamiana? Huko Mombasa hapa mtu nataka maji ya mvua kesho lita 20. Bila shaka ni uzito. Visiwani kule sehemu nyingine watu wana majabia yale ya kukusanya ama reservoir ya kukusanya maji ya mvua, mwaka mzima waona maji ya mvua, lakini huku Mombasa hawana namna kuhifadhi maji ya mvua, na kisha kumwagika mwagika. Naomba mtu kesho nataka maji ya mvua lita 20, ni kitu ambacho ni uzito kupatikana. Fil ghalib hakipatikani, hata kama kuna njia atafanya mtu atapata, lakini fil ghalib hakipatikani. Kwa hiyo biashara hiyo haimo. Ama kukinyesha mvua nikusanyia maji lita 20, hiyo ni story nyingine, hilo kitu chawezekana. Tumefahamiana? Kukinyesha mvua nikusanyia maji lita 20, ama siku za juzi hivi mwambia mtu bwana, nataka mimi maji ya mvua lita 20, patie pesa kukuletea maji ya mvua, sababu na wakati wake mvua inyesha, najua namna gani ataipata yale maji. Tayib, wa yadhkura mawdhi'a qabdi, wataji pale pa kwenda kunini, pa kwenda kukipokea. Nitakuletea kwa posta, nitakuletea kwa delivery, ama kuna ofisi yetu pala fulani, ama nitakuletea nyumbani door to door, na mfano maneno kama hiyo. Waelezane kwamba tutakipata pala gani. Wa yakuna thamanu maaluma, ile bei thamani ile yajulikana, ni bei tumeelewana. Jarikeni la maji ya mvua ni shilingi ngapi? Shilingi 50. Haya, shilingi 50, sawa. Hiyo ampatie shilingi 50, kesho kuletee maji ya mvua. Tumefahamiana bei ambayo yajulikana. Wayatakabadha kabla tafarruqi, na wapanane kabla kuepukana, kabla kuagana. Bwana, shika pesa zako kabisa, wampatia ile pesa yake ambayo aenda kafanyia ile kazi, ni pale pale. Wayakuna aqdu salami najizan, na ile imepita, tushakuzungumza mambo ya salami imepita. La yadkhulu khiyaru sharti, hakuna tena mambo ya khiari hapa, hakuna mambo ya nini katika salami. Ukishakunipatia pesa na mimi naenda kutafuta huko, yani kitu ambacho hakiwezi kumalizika hapo kwa hapo. Kwa hivyo kumalizika hapo kwa hapo, kumalizika kwake ni pale tunapokubaliana. Tumezungumza nyuma kwamba biashara mtu aweza akasema kwamba bwana, ile biashara hii simu utukue uiangalie, ama itukue simu nishakuzia, lakini kiamua kughairi mimi biashara yangu nitakuja kufanya nini, nitukue mwenyewe. Sawa, ili tukasema kwamba kwa mifano mingine nyuma yakubalika, lakini salam hakuwa haikubaliki mambo hayo. Ukishakutoa pesa, umeshampa mtu kazi akakutafute kitu, ndio ushampa, ndio ishapita ile nini. Kama umetoa kitu umekitia, ni kama umenunua simu umetia mfukoni, umeshaandikishana risiti na kila kitu, mshapanana na kwamba ende nacho. Mnafahamiana hapo ha? Kwa hivyo lazima bei ya salam ipite. Bei ya salam lazima nini? Ipitishwe, ifungwe kabisa, yani ifungiwe, hakuna tena kurudi nyuma. Tushakubaliana kwamba tuuziane, nikutafutie nikuletee, hakuna kurudi nyuma kwamba bana, mimi ile biashara sitaki tena, tangu uliponipa pesa ndio ishapita hivyo hivyo, ndio twenda mbele sisi. Wallahu wa rasuluhu a'lam.